Kwa hivyo tujitahidini kina baba ili tuweze kufikia pahala zipungue na hatimaye ziondoke kabisa talaka za ovyo ovyo.
Kutokana na ongezeko kubwa la talaka kwa vijana, ofisi ya Mufti wameona haja ya kutoa elimu ya ndoa kwa wale wanandoa watarajiwa pamoja na wale waliopo ndani ya ndoa. Akizungumza na KTV, katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Fadhil Suraga ameeleza lengo la kuanzisha mafunzo hayo pamoja na kusema kuwa miongoni mwa wanawake wanachangia kwa kiasi kikubwa cha uvunjikaji wa ndoa zao.
Lengo kubwa la mafunzo haya ni baada ya kilio kikubwa kilichoenea katika jamii kutokana na ongezeko kubwa la talaka za ovyo katika jamii yetu. Najua hili swala mpaka Baraza la Wawakilishi limekwenda, watu wanahoji kwa nini ndoa zimekuwa zinavunjika ovyo. Miongoni mwa matatizo yanayovunja ndoa, mke wa mwanzo ambaye kaolewa hataki kuwa na wenziwe. Kwa hivyo akiolewa wa pili, yule kule anapandisha mashetani, yeye anamsumbua mume kwamba huyu alikuja mbaya, sijui atakuroga, sijui nini nini. Matokeo yake mume anachanganyikiwa, hajui akubali lipi, aache lipi, anajikuta anaacha mke wa pili.
Mabwana harusi na mabibi harusi watarajiwa waliopata nafasi ya mafunzo hayo wameelezea namna gani watanufaika na mafunzo hayo pamoja na kuwaomba vijana wenzao kujitokeza kwa wingi kujifunza mambo ya ndoa.
Mafunzo nitakayoyapata kutoka katika ofisi ya Mufti, natarajia kwamba kuyatumia pale ambapo nitakapoingia katika ndoa, na Mwenyezi Mungu atatusaidia insha Allah.
Ndoa ni kitu cha wajibu. Kwa hiyo sasa ikiwa kama ni wajibu, basi ni kwamba kitu chochote huwezi kukifanya bila ya kuwa na elimu nacho. Ukiambiwa kwamba kitu faradhi, basi ni kwamba ili faradhi iwe ni faradhi na uifanye kwa usahihi, basi ni lazima uwe na elimu nacho. Kwa hiyo sasa hilo ni la mwanzo ambalo kwamba nafaidika nalo kuja hapa kuweza kupata hayo mafunzo ya ndoa.
Mafunzo haya yanasaidia kuja kupunguza wimbi la talaka, kwa sababu talaka sasa hivi zimekuwa ni nyingi sana, na ukiangalia ni ndoa nyingi sana chini ya umri wa miaka 25 ambazo zilikuwa sana hazidumu.
Vijana kwanza watakiwa wachangamkie hii fursa, kwa sababu haya mafunzo yanatolewa bure kabisa bila malipo. Kubwa ni muda wao wenyewe tu. Kwa hiyo fursa hii imekuja kwetu, ofisi ya Mufti imeiona. Kwa hiyo wanatakiwa wachangamkie fursa hii ya kujitokeza kwa wingi katika mafunzo haya ya elimu ya ndoa.
Kuna umuhimu kwa vijana kuchangamkia fursa hii ya mafunzo ya ndoa, kwani mafunzo hayo hayahitaji gharama yoyote.